Mimi naitwa Kisieli Werema CHAMBIRI, mwenyeji wa Babati na mgombea katika kura za maoni ubunge. Nikiwa mwanafunzi mwaka 74 mpaka 78, kati ya mabalozi ambao walikuwa Nigeria ambao tulikuwa tunawasiliana nao, mmoja alikuwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakati bado nikiwa mwanafunzi mwaka wa pili aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo akaenda Dar es Salaam ndio akawa waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo nilipotoka Nigeria mwaka 1990 niligombea ubunge kwa jimbo la TARIME na nikafaulu. Nilipoenda bungeni nilimkuta Mkapa, yeye akiwa serikalini, mimi nikiwa mbunge wa kawaida. Kwa pia nimefanya naye kazi. Wakati anachaguliwa kuwa rais, pia bado nilikuwa mbunge, nimefanya kazi chini yake. Kwa mimi ninavyomfahamu Mkapa, alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa, alikuwa rational na mambo yake alikuwa anayapangilia vizuri, na hiyo inaweza kuthibitika kwamba katika utawala wake nchi yetu ilifutiwa madeni kwa sababu alikuwa na siasa nzuri. Tulirekebisha uhusiano na nchi za nje ukawa mzuri sana. Uchumi wetu ulikuwa vizuri sana. Kwa miaka 10 aliyokuwa rais, bei ya sukari, bei ya sementi, bei ya bati haikupanda. Kwamba mtu alikuwa na shilingi anaweza save fedha kwa miaka 9 bado akanunua bati kwa bei ile ile aliona miaka 9 iliyopita. Na ni mtu alipenda Watanzania. Mimi naweza sema hayo kwa
Kwa kifupi sana pia sasa hivi kuna vijana ambao sasa hivi wanainukia katika masuala ya kisiasa na hata Watanzania kwa ujumla. Hebu tuambie watamwenzi vipi Mkapa kwa kile ambacho alikifanya katika taifa hili. Tuzungumzie kwa upande wa vijana.
sasa vijana ambao wanainukia wanakuja kwenye siasa wakiiga mfano wa Mkapa, ni mtu ambaye alikuwa kwa Kiingereza patient, yani mvumilivu. Alikuwa na uvumilivu mkubwa kama ule wa eagle ambaye anangoja simba ale ashibe halafu yeye ndio ale. Kwa hiyo alikuwa sio mtu wa papara. Kwa hiyo wanaoingia katika siasa wanaweza kumwenzi kwa kuiga mfano wake, kwamba kwa kucheza siasa, kwa kuwa mvumilivu, mpaka proper time zinakuja watapata kile wanachotaka.
Sawa sawa. Na
Baada ya kusikia kifo chake, ulilipokeaje kama mtu ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu?
Nilisikitika sana sababu nilikuwa naamini rais tuliye naye au marais watatu waliokuwepo pia ni washauri wake. Kwa hiyo alipofariki basi nikasikitika, mshauri mmoja ameondoka.